بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na biidhnillah leo tunaingia katika sehemu nyingine katika fani ya Qur'ani kidato cha nne kwa kuangazia mafunzo ya sura zilizochaguliwa. Zitaja mwanzoni kabisa wakati tunaanza kuelezea fani hii ya Qur'ani, na si vibaya tukazitaja sura hizo kwa mara nyingine kwamba ni Suratu Tin, alafu kuna Suratu Nashrah, alafu kuna Suratu Duha, kadhalika vile vile kuna Suratul A'la. Hizi ndizo sura ambazo zimechaguliwa na tutaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi kuziangazia ili tuweze kupata mafundisho yanayopatikana katika sura hizi, zihifadhi na kuweza kujua tafsiri za sura hizo. Tukianza na Suratu Tin, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Watini wa zaitun, na apa kwa tini na zaituni. Waturi sinin, na kwa mlima Sinai. Wa hadha albaladi alamin, na kwa mji huu wa Makka wenye amani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale wenye kuamini na kutenda mema. Falahum ajrun ghairu mamnun, watakuwa na ujira usiokwisha, kwa maana ujira unaoendelea. Fama yukadhibuka ba'du biddin, basi ni kipi baadaye kitakacho kukukadhibishia malipo? Alaisa Allahu biahkamil hakimin, kwani Allah si mwadilifu kuliko mahakimu wote? Maelezo ya sura hii ni kwamba sura hii ni sura ya 95 katika msahafu. Mpangilio ule wa msahafu ni sura 95, ama katika utaratibu wa ushukaji ni sura 27 kushuka nzima, ni sura ya 27. Sura hii imeteremshwa Maka katika siku za mwanzo mwanzo za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni yapi mafunzo tunayotokana na sura hii? Sura hii kwanza imeanza kwa maana ya viapo, katika aya ya kwanza hadi aya ya tatu imeanza kwa viapo. Katika viapo hivi Allah subhanahu wa ta'ala ameapia vitu mbalimbali. Kwanza ameapia mazingira ambamo wametokea mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mazingira ambamo wametokea mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameapia mazingira yale. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kuna mimea ambayo ameiapia, ameitaja katika sura hii, ambayo ni mimea ya mitini na mizaituni inayostawi katika eneo la Mashariki ya Kati, katika makazi ya mitume wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu katika historia kwamba mitume wengi wametokea Middle East. Manabii pamoja na mitume wengi wametokea katika Middle East, na ndipo ambapo mimea hii ya mitini na mizaituni inapostawi kwa wingi. Kadhalika vile vile Allah ameapia kwa mlima Sinai. Mlima huu ni sehemu mashuhuri ambapo tunafahamu kwamba Nabii Musa alayhi salam Alikuwa akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumuona. Alikuwa anazungumza lakini pasi na kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana alikuwa anazungumza naye nyuma ya pazia wakati alipokuwa akipokea wahai. Kadhalika vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi akaapia mji wa Makka. Ameuapia mji wa Makka kwamba ni kituo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuhuisha Uislamu. Kwa hiyo tunafahamu kama kawaida kwamba viapo vya Allah hivi vimeletwa ili kumvuta msomaji atafakari juu ya ukweli unaobainishwa katika aya zinazofuatia. Hii ni funzo tunalolipata katika hizo aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, kwamba Allah ana uhuru wa kuapia, ana uhuru wa kuapia viumbe anavyovitaka, lakini anavyowapa ni kumvuta msomaji a pay attention kwa ujumbe ambao utaelezwa baada ya viapo hivyo, ambapo sasa aya ya 4 katika sura hii Suratut-Tin na aya ya 5 ambayo inasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, aya 4 hiyo. Aya 5 thumma radadnahu asfala safilin. Aya 4 kuhusu umbile la binadamu. Ni kweli kwamba binadamu mwenyewe hawajawa na hoja ya kuonyesha kwamba kuna kiumbe mwingine wanayemfahamu kwa dhahiri yake mwenye sura na umbo lililo bora kuliko kiumbe mwanadamu. Hawajawa na hoja nyingine kuonyesha kwamba kipo kiumbe kingine tofauti na binadamu ambaye ameumbwa kwa sura na umbo lililo bora. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtanabaisha huyu binadamu juu ya umbile hilo katika aya zifuatazo. Aya nyingine ukiangalia katika sura 82 aya 6 mpaka ya 8, Allah anaendelea kumsifu mwanadamu kwa umbile aliloumbiwa. Akasema Allah, ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. E mwanadamu, nini kikudanganyacho na Mola wako mtukufu hata ukamkanusha, aliyekuumba na akakutengeneza kisha akakulinganisha sawasawa katika sura yoyote aliyoipenda amekutengeneza. Binadamu pamoja na kutengenezwa katika sura na umbo zuri, pia ametunukiwa na Mola wake vipawa vikubwa vinayomwezesha kuwa bora kuliko viumbe vingine. Vipawa hivi ni akili na ufahamu wa hali ya juu unaomwezesha kufikiri na kutafakari. Kadhalika, kipawa kingine ni utambuzi binafsi, kwa maana self consciousness, unaomwezesha kuunganisha, kuchambua na kuhusisha kila kitu au kila jambo na kuliweka mahala pake. Kadhalika vile vile amepewa kipawa cha elimu, elimu ambayo humwezesha kutenda kwa ufanisi, na vile vile akapewa uhuru, uhuria, anao uwezo wa kufanya mema akitaka na ana uwezo wa kufanya maovu kadhalika akitaka. Pamoja na vipawa hivi, pia binadamu ametukuzwa na kukirimiwa na Mola wake neema mbalimbali, kama vile tunavyojifunza katika aya ifuatayo, sura ya 17 aya 70. Allah anasema, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na hakika tumewatukuza binadamu na tumewapa vya kupanda barani na baharini na tumewaruzuku vitu vizuri na tumewatukuza kuliko wengi katika wale tuliowaumba kwa utukufu uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo binadamu akiwa na busara na kuamua kutumia uhuru wake vizuri kwa kutumia vipawa na neema mbalimbali alizotunukiwa na Mola wake, kwa kumtambua vilivyo na kumwabudu ipasavyo, huzidi ubora wake kwa kustahiki cheo cha ukhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni, cheo kilicho kitukufu na bora kuliko kile cha malaika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusimamisha ukhalifa katika ardhi, haki na uadilifu vitasimama na kustawisha furaha na amani ya kweli katika jamii. Tofauti na hivyo, binadamu akiwa mjinga sasa, na kuamua kutumia uhuru wake vibaya katika kuamua kutumia vipawa na neema alizotunukiwa na Mola wake kwa kumkufuru na kumwasi, atashuka cheo na kudhalilika kuliko wanyama, kama tunavyokumbushwa katika aya zifuatazo. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yun la yubsiruna biha walahum adhun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Tafsiri ya aya hii ambayo inapatikana katika sura ya 7 ni aya 179 sura ya 7. Allah anasema, na bila shaka tumewaumbia moto wa Jahannam wengi katika majini na wanadamu kwa sababu hizi zifuatazo: wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo, hawataki kufahamu. Wana macho lakini hawaoni kwayo, wana masikio lakini hawasikii kwao. Hao ni kama wanyama, bali wao ni wapotovu zaidi, kwa sababu mnyama kaumbiwa hivyo, lakini ye binadamu kapewa kipawa lakini hataki kutumia vipawa vile kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwisho anamalizia ulaika humul ghafilun, kwamba hao ndio walioghafilika. Binadamu anapoamua kumkufuru na kumwasi Mola wake hufanya uharibifu mkubwa katika ardhi kuliko ule unaofanywa na wanyama waharibifu. Kwa mfano, matatizo makubwa na majanga makubwa yanayokabili ulimwengu hivi leo kama vile maradhi mabaya ya ukimwi, mauaji ya halaiki, utapiamlo, umaskini na ujinga kwa nchi zinazoitwa za dunia ya tatu na kadhalika, ni matokeo ya ukafiri na uasi wa binadamu dhidi ya Mola wake. Kwa hiyo hayo ni mafunzo tunayopata katika aya hizo ya 4, ya 5 pamoja na aya ya 6. Ama aya ya 7 na ya 8 katika Suratut-Tin zinatutaka kutafakari kwamba hivi wanaweza kuwa sawa katika malipo wale waliosimamisha uadilifu katika jamii na kuwawezesha watu kuishi kwa furaha na amani, na wale waliofanya fisadi katika jamii na kuwadhalilisha watu kwa kuwahofisha na kuwadhulumu. Kwa kipimo cha kibinadamu na kiuadilifu, mwema na mwovu hawawezi kulipwa sawa. Hawawezi kulipwa sawa. Mtu mwema anastahiki kupongezwa na kuzawadiwa, na mtu mwovu anastahiki kulaumiwa na kuadhibiwa. Kwa mantiki hiyo, ili pawe na uadilifu ni lazima pawe na maisha mengine baada ya haya maisha ya akhera, ambapo kila mtu aliyefanya mema hapa duniani atapongezwa na kuzawadiwa ipasavyo, na kila aliyelipa uovu hapa duniani ataadhibiwa ipasavyo. Atakayesimamia hukumu hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni hakimu mwadilifu kuliko mahakimu wote. Sasa kwa muktasari, tunajifunza nini katika sura hii? Tunajifunza mambo makuu yafuatayo. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ameapia mazingira walimotokea mitume wake mbalimbali, ili kwa kuzingatia ujumbe wa mitume hao iwe ni chachu kwa msomaji kutafakari juu ya ujumbe unaofuatia. Kadhalika, jambo la pili kwa muktasari, ubora binadamu hupatikana kutokana na imani sahihi iliyoambatana na vitendo vizuri. Ama jambo la tatu kwa muktasari tulilojifunza ni kwamba mwanadamu akiamua kufuata maisha ya kumkufuru na kumwasi Mola wake huwa mharibifu katika jamii kuliko hata wanyama. Kadhalika vile vile, jambo la nne, malipo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata muongozo wake hapa duniani ni kuishi kwa furaha na amani, kwa maana maisha yenye nuru. Na jambo la sita ni kwamba malipo ya kumkufuru na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata miongozo iliyo dhidi na uongozi wake hapa duniani ni kuishi maisha ya hofu na dhulma, kwa maana maisha ya giza. Na mwisho kabisa ni lazima iwepo siku ya mwisho ili waumini waliotenda vitendo vizuri na makafiri waliofisidi katika ardhi walipwe kwa uadilifu jazaa ya vitendo vyao. Hayo ndio tunayojifunza katika sura hii, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafunzi wa kidato cha 4. Kufikia hapo, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana.
Tukutane katika kipindi kingine kijacho kitakachokuwa kinazungumzia sura nyingine iliyochaguliwa ambayo ni Suratu Nashrah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.